Dhambi kwa nguvu zako huwezi, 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 ila unashinda dhambi kwa msaada wa nani? Wa Mungu. Lakini lazima uwe na utayari wewe binafsi. Amen. Jumapili ijayo nitakueleza safari yako ya kutembea na Mungu inaanzaje na namna gani unaweza ukatembea na Mungu ukawa unique. Jana nilikuwa natafakari jambo hivi, nimewezaje kuthubutu eti na mimi niwe mtumishi wa Mungu? Nimewezaje? Mbona sio jambo jepesi mtu aibuke tu kwa mfano hapa Mheshimiwa Kide kesho ainuke aseme hivi, mimi ni mtumishi wa Mungu, alafu watu waanze kumfuata wamsikilize. Unajua nimewaza kitu jana nikasema hivi, Mungu ni wa ajabu na hekima zake sana. Anataka tu mtu ambaye yuko tayari. Unaweza ukawa ni mtumishi wa Mungu lakini sio kuhubiri injili kama hivi. Ila ni mtumishi ambaye ukikaa na huyu unabadilisha tabia yake, huyu naye anabadilisha tabia yake. Kwa hiyo tunakuwa watumishi wa Mungu kwenye kada tofauti tofauti. Sasa nikawaza jambo moja, kama ni vyepesi mtu kuibuka tu namna hii, afungue huduma kama hivi, ajitangaze. Kuna wengi wameshindwa. Nikagundua tumeitwa na Mungu kwenye maeneo mbalimbali, ila pia na utayari wako unahitajika. Mungu anakuambia hivi, nataka kutembea na wewe. Sasa ili tuende pamoja, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, sitaki. Badilika. Ukishasema niko tayari kubadilika, Mungu anaanza kuambia hivi, pita hapa, unapita, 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 unapita. Tuweni Wakristo na hii. Wakristo ambao tunatamani kubeba nguvu ya Mungu, tutatembea nayo. Kizazi hiki kiko corrupted sana, kipo corrupted sana na mambo mengi, matabia kila namna yapo yamezagaa. Ni nani anaweza kuihubiri injili kwa sahihi? Ni wachache sana. Fuatilia haya mafundisho anayofundisha. Kuna wengine sahihi wanaambiwa tu pokea nyumba yako, pokea mume wako, pokea magari yako, wanasema tu amen, amen, wanashangilia. Akitoka hapo anaangalia mwenye lift, una lift, unaweza kunipatia lift? Ah, nitakupatia. Mimi ningekuwa mnaambia hivi, bwana, umepokea ndani hujapokea? Tumia ulilopokea kanisani. Kwa sababu pokea nyumba yako, amen, pokea gari lako, napokea. Haya, baada ya pale, Mungu naomba lift. Namwambia ah, si ulipokea lako kanisani, panda hilo hilo. Kwa nini watu hawafundishwi namna gani ya kukuja? Hakuna namna kwamba hivi pokea mume wako, toke tu hapo nje aje, mimi ndo mume wako. Ah, kuna process. Si ndio? Si ndio? Ndio maana watu wanaambiwa haya mambo hayatokei. Nataka nikufundishe kanuni za kutembea na Mungu ili umfaidi Mungu wewe mwenyewe bila hata mtu mwingine kuja kusaidia. Mfano mzuri, hebu waza hivi, unamkuta Baraka kwenye chumba chake anasema, Baba, katika jina la Yesu nitofautishe Bwana na ramani na mpango huu, natamani mwakani nifanye hiki, nipe akili Bwana za kudesign kitu fulani, nifanye vitu vikubwa, nipe ubunifu wa hali ya juu, nionekane bora napoenda kufanya interview mahali popote, katika jina la Yesu. Amekaa zake kwenye kona yake peke yake. Unamkuta Bwana naye, katika jina la Yesu, kwenye biashara yangu Bwana, nikuone wewe, weka alama, watu wajue niko na wewe Bwana, nimeamua kutembea na wewe kwenye maisha yangu na kwenye biashara yangu natembea na wewe. Bwana kwa kivyake. Helen naye huko, familia yangu Bwana, hivyo hivyo kila mmoja. Kwa hiyo mnashangaa, huyu anatembea na Mungu, huyu anatembea na Mungu, huyu anatembea na Mungu, huyu anatembea na Mungu. Wokovu hauna ladha kwa sababu hata hao wanaotembea na Mungu hatuoni tofauti yao na sisi. Wokovu umepoteza ladha. Kwa nini umepoteza ladha? Kwa sababu hata hao wenye huo wokovu tukiwatazama hatuoni tofauti kati ya wao na sisi. Mimi nimeokoka, lakini tukienda kwenye ofisi ya kuomba mikopo tuko pamoja. Mimi nimeokoka, tukienda hospitalini kulazwa tuko pamoja. Mimi nimeokoka, tukienda kulalamika maisha ni magumu tuko pamoja. Tofauti ni nini? Unashawishi mimi niokoke sasa? Wokovu ni nguvu ya Mungu ndani ya mtu. Ukiingia kwenye yaani wokovu ukiingia ndani yako, kuna nguvu fulani linaingia. Mimi hata ikiwa sina pesa, sijali, sina pressure. Sio kwamba pesa sio muhimu, ni muhimu sana. Kwa nini? Najua aliye naye ni wa thamani kuliko nini? Kuliko pesa. Kwa hiyo any time anaweza kanipatia pesa, kwa sababu sio kwamba ataanza leo, huwa ananipanga. Si ndio? Kwa hiyo kama watu wanalalamika maisha ni magumu, mimi siwezi kunyanyua kinywa changu kusema maisha ni magumu. Siwezi kusema. Kwa nini? Siwezi kupima aliye naye na ugumu wa maisha. Na aliye naye ndiye aliyeumba maisha. Anajua ugumu wake ukoje, na yeye anajua nipite wapi kwenye ugumu huo huo nitoboe. Kwa hiyo nikilalamika maisha ni magumu, maana yake nimesahau nguvu nilionayo. Hivi jamani, una akiba ndani ya chakula. Watu wanalalamika njaa, wanalia, na unalia. Wewe usilie. Wewe nenda kwenye akiba yako, chukua chakula, pikia watoto wale. That's it. Haleluya. Haleluya. Tunaelewana vizuri? Ikague wokovu wako ni wa aina gani? Upime wokovu wako ni wa aina gani?
Wanaishi kawaida sana na wapo tu sawa. Hii ndio maana hatuna hata mvuto kwa mataifa, kwa sababu tofauti yao na sisi ni moja tu. Tuna vazi la wokovu, ila hatuna sifa ya wokovu. Tuliona vazi la wokovu, si ndio? Mliona glass ikiwa imevaa vazi la nini? La wokovu. Huku juu jeupe, chini huku kuna tabia. Si ajabu kumkuta mlokole anacheza magodoro. Unajua muziki magodoro? Unajua muziki sio magodoro, sijui magodoro. Vigodoro, inaitwa vigodoro. Si ajabu kumkuta mlokole anacheza vigodoro. Mimi vigodoro mimi sijawahi kushuhudia sana, kwa maana ya hivi naona hivi live, lakini kwa taarifa nilizonazo na kwenye mitandao ni wamama wanacheza katika hali ambayo si nzuri, si shwari. Mlokole ambaye anacheza aime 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 aime, kinywa hiki hiki cha anayeimba Bwana asifiwe, utakuta kule namtafuta kucheza naye, mtafute mtafute, mtafute kucheza naye, mtafute mtafute. Kinywa hiki hiki, kinywa hiki hiki. Haya, unakuta naye amempata sasa mdada wa praise team yuko amebambiwa namna hii na yuko tu sawa. Akitoka hapo kuna wokovu hapo. Sasa hawa watu ndio ambao wanainyonya ladha ya nini? Ya wokovu. Walokole tuna tabia yetu sisi. Mimi nichunguze unavyonichunguza, yaani hata kama nikijificha kiasi gani utakuta tu kuna tabia ya Mungu ndani ya kijana ipo, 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 ipo. Hata kama nikiwa na kaudhaifu, ni kale kwa binadamu kwa kawaida ambako ni kawaida kwa binadamu kwa kawaida ambako kila mtu anaweza kawa nako, na Mungu anatusaidia kushinda kila leo. Ndio maana hatuachi kula neno la Mungu tukue, si ndio?